Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586.
Ile nguo unakaa njia isiyo, ukiulizwa ni njia isiyo swali unashindwa kujibu sasa. Unajua ni mchokozi wewe. Yaani uchokozi bwana bro. Changa hii uchokozi bro. Ah? Navaa nguo za wakubwa kuliko wavae nguo saizi yake. Unajua saa hii nimetoka pahali nikaambiwa, "Eh, hamjambo sana." Bado. Sasa bado juzi niliona ukiwa umenona. Sasa leo tena tumbo imeenda kwa mgongo. Kwani bibi amekupunguzia chakula hataki unone ama nini? Mwambie kama ni kunona akuachilie. Nikwambia njamba hata akikula mboga tumbo itatoka. Sasa nashindwa. Mlikuwa mnadanganya ati mboga sijui nini. Huwezi toa tumbo ati ukiwa na mboga. Njamba waambie watu wasikuingilie baraka yako bwana. Ama ni aje? Kama ni tumbo itoke kabisa mpaka Maiwa nune. Unaona vile Maiwa anakuangalia? Hajafurahi. Unaona anaona kwani ukweli tumbo inatoka na hata akikunywa maji tumbo itoke.
Na ngĩririkana wega gakwĩra erĩgĩte kũnjĩta haha na njigua ũru mũno. Karehe ngari nginya gũkũ gacoka ndunya ngari niĩ ndingĩnengerwo. Kwanja njiguaga
Yaani Maiwa anaangalia anasema, yaani wewe unakula tu matawi lakini yeye hata akunywe maji na tumbo itoke bwana.
no niĩ wa ngari gakũrũ.
Steve, nakwambia kazi ni kung'ang'ana.
No niĩ nĩ wa ngari gakũrũ.
Ukiwa umedunga hapo hivi unajua unakaa jeshi. Unajua ile kitu iko mtu ni kujiaminia kazini. Siku zote hakuna mtu mdogo juu. Leo ni wewe na kesho huwezi ukajua utakuwa nani. Tuko pamoja? Kwanza hii kifua yako hivi. Nakwambia kama si Ruto, Gachagua akikasirika, aseme atajisifu na wewe. Mara hiyo hiyo anakufanya bodyguard wake. Mwaniki wachana na yeye, Mwaniki ako na njaa bwana. Mwaniki ni kujigamba tu. Nini? Bibi. Hapo ulikuwa umesema ikuwe swagi ama utafunga mpaka. Wacha nikwambie hivi. Saa ingine hata unaweza iweka ikiwa X hivi. Kwani huku wenyewe nao wako wapi? Acha nikupige sanitizer, unajua sasa wewe nawe. Sanitizer, sanitizer, sanitizer bwana. Sanitizer, sanitizer. Wewe sanitizer kidogo bwana. Kwani iko nini sanitizer? Unajua ni vile nimeangalia nikaona sasa. Unaona kama bado ako sawa. Sasa nini na wewe pale nikaangalia. Unaona Mayu naye. Sasa huwezi ukajua Mayu. Mayu ni mzee bwana. Ah, wewe unajua hii maneno. Sanitizer. Sanitizer. Kazi ni usafi sasa. Sasa tukiingia kazini mambo inaendanga tu sawa. Sababu hata yaani hata jamu zikikushika Mayu ukiwa na hii
Haiwezi kuingia by the way.
haiwezi kuingia. Kwa hivyo hata ukishika mavi usije ukaambiwa ulikuwa umeshika mavi. Hapana, si ulikuwa na gloves. Gloves ndio sabuni. Kwa Mtu asione kama huna gloves. Wewe uko na gloves. Mzee uko na gloves ngapi? Mbili. Sasa mzee nawe ni hatari sana. Sawa. Mambo ikiwa hivyo iko sawa. Wewe nanga mbaya ndio umeweka. Unaona umeweka hiyo nini ikiwa X. Sasa nikitaka kujua kwani hapo kumefungwa mwenyewe hayuko ama namna gani? Unajua sasa?
Kuingia tu.
Umeweka ikiwa X. Yaani nikitaka kuuliza kwani mwenyewe hayuko. Sasa mimi nikigonga mlango na wewe unafanya hivi. Mlango sina mbaya, hivyo ndivyo iko sawa. Hii ni maisha. Sasa ndio nakwambia.
Katika siku hizi.
Hii maisha ya takataka haiwezi ikakukataza ati upate takataka. Ni watu wamefanya kazi ya takataka na wakafaidika, si ndio? Ama namna gani kwa watu? Na duniani ile kitu inakuwanga ya maana ni pale utapata chakula, huko kwingine itakutuliza mwili yako uweze kufikiria vile kwenda mbali. Baraka tunaendelea kusubiri tu. Si unaona kuna mayu na anasubiri baraka. Kuna mzee hata mzee hapa na anasubiri baraka yako. Kwa hivyo hakuna pahali huwezi ngojea baraka yako. Bora unapata kitu ya kukula na kukunywa. Hivyo ndivyo Mungu alituumba. Mungu alituumba yeye mwenyewe atuondolee magonjwa. Akishatuondolea magonjwa huko kwingine tujipambanie. Na yeye anakuja anasema nini? Amebariki. Kwani anaweza bariki wewe ukiwa unataka tu kulala? Wewe lala tu, ukilala tu unataka ubarikiwe nini sasa? Ndio unasikianga Biblia inasema kuna mwenye alipewa mingi, mwingine kidogo. Mwingine akaweka yake chini ya akasema mwenyewe akikuja nitamrudishia. Kwa hivyo ukiwa nimekupatia afroni, nataka afroni iishe. Tuko pamoja? Ikiisha ninajua pale afroni imeishia, lazima ukue nayo, kuna siku ulikuwa unapiga. Kwa hivyo najua hata kama afroni imeisha, wewe uko na faida. Afroni yangu ndio umerudisha ikiwa imeisha. Wewe mzee wewe. Afroni unajua ni kung'ang'ana. Ikiisha kuna ingine mpya. Kumaliza ile faida utanigawia kando. Yes, hiyo ndio maisha. Wewe afroni yako ikiisha, ujue nayo kuna wakati utakuwa sasa imefika wakati wa kutafuta ingine, si ndio? Kile ulikuwa unatafuta tugawane. Mimi nipate kidogo na wewe kidogo, ununue aproni nyingine mu. Kwani mnataka Mwaniki iraruke? Ile siku zako zitakuwa. Juu hata wakati nitapeana zawadi, kwani nitapeana zawadi ya bure? Lazima ikuwe zawadi tukiwa nao. Eh. Okay, sawa. Jaba. Ruge kaundu mani, sema kakitu.
Niĩ no njugire andũ mekĩre kĩo wĩra-inĩ.
Andũ mekire kĩoro wĩra-inĩ.
Ĩĩ, watu wajitume.
Mekire kĩo wĩra-inĩ.
Mekĩre kĩo wĩra-inĩ.
Na iwe kuga atĩa?
Wĩra-inĩ na patũ ndũcoke kũndunya andũ a wĩra.
Eh.
O ũguo tu.
Nĩaragũtunya. Na maiwe na complain nyingi.
Ndakwĩra makaire ke ngwĩrwo kũhe mũndũ ũthumbũraga matũ andunyaga andũ a wĩra.
Eh.
Na ndakona thĩna ũngĩ.
Sasa si tulikuondolea wenye walikuwa wanakusumbua.
Mliondoa lakini sasa sina watu wa kazi. Hivyo tu.
Sawa. Sasa ile kitu iko hapo, lazima Mayu aangalie mtu anaitwa Jemo mzuri.
Exactly.
Jemo ile habari amepeana pale, ukisikia hata huwezi ongea. Ni vile hata mimi mwenyewe siwezi ongea hapa. Nikiongea hapa utajua kina lamba watu. Juu watu ndiye hajasema. Wewe sasa utasema nini?
Ena thĩna. Hau ũguo
Wewe utasema nini? Kuhusu watu wako, kuhusu timu yako, kuhusu kazi yenye unaendelea.
Sasa hii naona niko na huyu mmoja wetu ni kama yuko serious na kazi, anakosa kosa sana.
Mgani hiyo?
Huyo Peter.
Aha.
Sasa sijui. Acha niongee na yeye kama tutambadilisha tuone vile itakuwa.
Aha. Hapo iko sawa. Jemo amesema, Jemo unaendanga na nani wewe?
Oh, anakuwaga na mtu mbili na eh,
Kuna Steve, kuna mzee. Wewe wako sawa. Si ndio? Ama Steve anaangalia chini anaonekana kuwa na mawazo, kwani si mambo namna gani? Ama wako sawa? Ukiona mzee amenyamaza ako sawa. Si ndio?
eh, sawa.
Sababu ya masaa na hatukuwa tukuwe na mkutano leo, tulikuwa tupitie hapo. Nitamnyang'anya Pato na Jemo. Toka hapo Jemo ni apange watu wako waende kazi. Pato apange watu wako waende kazi. Ndio nipeleke hapo, nataka kupeleka dakika moja. Na yeye dakika hiyo moja, alafu wamkute kazi. Si hapo ni sawa? Na hiyo moja tu na mambo maingĩ hata masaa. Unajua kuna wale walikuwa wametuambia tutaanzia na Kilindi, lakini nao sijui walichelewa ama
Hata bado watu nyumbani sana sana ni watoto wa shule.
Watoto wazuri. Tuwapitie hapo, tuwapitie, tuwasalimie.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.